Nyuso zilizosawijika ndizo zinaremba wanajamii wa mtoto huyu tunayemwita Agnes wakati huu kutokana na umri wake.
Etawa Simon Ngumukia ndetawa Simon atindaa sukulu isu.
Agnes ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita anaaminika alibakwa na mjombake, jamaa yao ambaye wanamfahamu vizuri. Haki kwa mwanaye bado haijapatikana kwani wanahangaishwa katika njia yake ya kupata haki.
Akaniambia mtoto alimwambia kona na kidonda hapo sehemu zake, na mimi kama mzazi nijue ukweli, niambia mama ni mama Kanana, ni baba Kanana alinidanganya. Nikamwambia baba Kanana alikuambiaje? Akaniambia nilipokuwa nikitoka shule baba Kanana aliniita hapo kazini kwake, alafu wakati niliingia ndani aliniambia nitoe suruali, alafu akaniambia nilale chini. Wakati alipolala chini, yeye akatoa suruali wake na yeye akamlalia, akamfanyia maovu. Wakati alimfanyia maovu, alipomaliza akampatia shilingi 10, alafu akamwambia aende nyumbani na asiambie mtu, akimwambia mtu atamuua. Siku ifuatayo alitoka na bondi. Wakati alipotoka na bondi, alikutana na huyo mtoto kwa njia, akaanza kumtukana, akamwambia ile pepo ndio hiyo ilinidanganya, nililala na yeye. Mimi nikakaa chini na nikaachana na yeye. Wakati nikaachana na yeye tarehe 23 mwezi wa 10, brother yake aliita huyo nyanya ya mtoto akamwambia waende hapo Machakos waseme hiyo kesi irudishwe nyumbani, alafu aseme mtoto ameshikwa na mtu mwingine kutoka kwa njia. Wakati mama alikuja akaniambia hivyo, mimi nikamwambia wewe sio mzazi wa mtoto, amekutumaje? Wakati alipokuwa akikataa, mimi nilimuuliza akakataa, na nimeenda mahali alikuwa anataka ushahidi ukuje, na mimi nikafika hapo.
Anaeleza kwa majonzi vile wakuu wa shule ya Mtituni walimuita shuleni na kumfurusha mwanaye pasi kuzingatia sheria zozote.
Nilikuta mwalimu wake. Mwalimu wake kumuuliza akaniambia nimngojee head teacher. Head teacher alipokuja wakaingia kwa ofisi wakiwa watatu. Wakaanza kuongea. Walipomaliza kuongea wakaanza kumpigia chief simu. Wakaanza kuongea na yeye. Walipoongea na yeye wakaniita. Wakati niliingia kwa ofisi aliniambia hataniambia ikiwa nyanya ya huyo mtoto akiwa yuko hapa. Mimi nikamuuliza, kwani mtoto ni wa nyanya ama ni wangu? Ambia, siwezi nikakuambia, muite ili nikueleze. Mimi nikaondoka hapo nje nikampigia mwanamke mwingine simu nikamwambia ateremke hapo chini aniitie nyanya ya huyo mtoto. Nyanya ya huyo mtoto wakati alipoingia shule, huyo mwalimu akaanza kusema mtoto alimkuta akiwa na wanaume watatu. Nikawauliza, nyinyi kama walimu, aje mtoto wa kwanza atoke kwa darasa, wa pili, wa tatu, wa nne na mwalimu ako kwa darasa? Na nikawauliza hata sio nje ya shule, ni ndani ya shule. Huyo mwalimu badala ya kunijibu aliambia walimu wenzake, si nilimwambia huyo mama ako na kichwa mbaya. Aliponiambia hivyo mimi nikanyamaza, alafu akaniambia niende na mtoto, mimi nikatoka nikaenda na mtoto.
Shangazi ya Agnes anaeleza jinsi safari ya haki kwa Agnes imekuwa ngumu licha ya kuwa kesi hiyo bado ipo kotini.
Watoto wa Simon wanafanyia haka kamsichana kwa shingo hivi, naweza kukata kwa shingo. Na wakaendelea mpaka wakakachapa. Hapo wakakachapa, wakiendelea ndio wakaita shosho. Shosho akaenda akaambiwa na ndugu yake huyu Simon, na nimereport kwa prosecutor. Nimereport nikapewa copy, nikapelekea OCS, nikapelekea tena kwa registry. Na nilipopeleka sasa mimi nashangaa. Nikienda hapo napata kesi ya Simon moja. Nikiuliza kwa system naangaliliwa kesi moja, na hiyo kesi hata inapotea. Mpaka naanza kuambia alikuwa hapa tarehe fulani akimention, ndio wafuate mafaili wafungue waone. Sasa mimi nimechanganyikiwa, kwani kesi za watu wengine ziko kwa kompyuta na yeye ako kwa kompyuta.
David, jamaa wa familia hiyo, aidha analalamikia hali ya mwanao ya kufurushwa shuleni.
Wakati ule mtoto alifukuzwa, alikuja akasema katika family alifukuzwa na mwalimu na kupigwa na mister. Wakati huo alipigwa, ndio tunashangaa sana, huyu mtoto tunapeleka skulu, na mwalimu ndio anamsunga, ndio anamwangalia. Kwa nini yule mtoto afanye ati alilala na watoto wengine akiambiwa ana ukimwi? Kwa hivyo tunatakaje? Huyu mwalimu alipima ule mtoto ama alifanyaje ndiye akajua huyu mtoto ana ukimwi? Kwa family tunashangaa huyu mtoto anakaaje hapa nyumbani na tulipeleka shule. Kwani huyu mwalimu na headmaster wao kwani wana nini na watatuita kule tukaangalie ni nini mtoto alifanya?
Harakati zetu za kumfikia mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mtituni ziliambulia patupu. Hii ni baada ya ziara tatu shuleni humo, na vilevile mwalimu mkuu huyo hakupokea simu zetu wala kurudisha jumbe zetu fupi. Ni katika shule hii ya Mtituni ndipo mwanafunzi huyu wa darasa la sita alikuwa anasomea, ana ndoto yake imekatizwa baada ya kufurushwa humu shuleni baada ya kudaiwa kuwa ataweza kuwaambukiza wanafunzi wengine ukimwi. Anthony Mdhiani, Undugu TV, kaunti ya Machakos.